Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Ninakushukuru sana. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, na kama hauja subscribe na unaona channel hii kwa mara ya kwanza, naomba utazame mpaka mwisho na kisha utasubscribe. Leo nataka kuzungumzia kukutia moyo kwa sababu katika maisha tunapitia mambo mbalimbali ambayo ni ya changamoto, lakini nataka kukutia moyo kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza, Mungu anatenda na utavuka katika changamoto. Hii video iko sponsored na Aklash Products. Aklash Products ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali, lakini pia wana bidhaa yao ya poda ambayo ndio nimeitumia kujipaka hapa usoni. Ni poda nzuri sana, ni laini, zina blend vizuri na rangi ya ngozi. Wana shades 4 za rangi tofauti tofauti za ngozi. Kwa hiyo wewe kwa rangi yoyote ulionayo lazima utapata powder yako. Lakini kizuri zaidi ni kwamba gharama zao ni nafuu sana. Kwa hiyo nitaacha namba za simu, utaweza kuwasiliana nao pale unapohitaji kujipatia bidhaa hizi na bidhaa hii ya powder na nyingine nyingi. Nataka kusema kwamba Mungu ni muweza sana, Mungu ni mkuu sana na ana uwezo wa kutenda maajabu katika maisha yetu. Wewe unayepitia changamoto ambao unaiona ni kubwa kama mlima, unajiuliza huu mlima nitavukaje niende upande wa pili? Nataka kukuambia kwamba Mungu yupo na ukimtumainia na kumwamini atakusaidia kukuvusha wewe katika ule mlima, wala hutaamini kwamba umeuvuka kwa namna gani. Inawezekana, haijalishi changamoto yako ni ya aina gani, haijalishi imekutesa kwa muda gani, haijalishi changamoto hiyo imekufanya ufedheheke kwa namna gani, au haijalishi huoni njia mbele katika maisha yako kwa kiasi gani. Yaani mbele ukiangalia unaona giza tu, unajiuliza hivi nitatoka tokaje katika mazingira haya magumu. Mimi nataka kukuhakikishia kwamba Mungu yupo. Weka tumaini lako kwa Mungu na Mungu atatenda. Weka tumaini lako na imani yako yote kwa Mungu na Mungu atatenda. Haijalishi dini yako, haijalishi dhehebu lako, lakini Mungu yupo na ukimwamini atakutendea maajabu. Inawezekana wewe unayenitazama hapo ikawa una changamoto na tatizo la kutopata kazi kwa muda mrefu sana. Kuna watu ambao huwa wanashare na mimi kwamba nina miaka 5 tangu nimegraduate sijafanikiwa kupata kazi. Nimeshazunguka, si kwamba sitafuti kazi, kazi nazitafuta, lakini sipati. Nimezunguka sehemu mbalimbali, nimetuma maombi mengi sana ya kazi, lakini hakuna hata sehemu moja ambako najibiwa. Mungu huwa ni pale akili yako mwanadamu inapoishia kufikiri, au akili zetu wanadamu zinapoishia kufikiri, ndipo Mungu yeye ambapo huwa anaanzia. Kwa hiyo unapoona kwamba sasa nimesha solve kwa kiwango chote, nimepambana kwa kiwango chote, sina nguvu tena za kupambana, Mungu uwezo wake ndio unaanzia hapo na kuwa juu zaidi. Inawezekana unayenitizama umekuwa ukitamani sana kupata mwenza wa kuanzisha naye familia, lakini unajikuta uko katika changamoto kubwa. Kila unayejaribu kuwa naye mahusiano inakuwa ni matatizo makubwa, mpaka unajihisi kukata tamaa katika jambo hilo. Na hasa kwa wanawake hii ndio huwa inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu mwanamke anasubiri kufuatwa. Kwa hivyo inafika mahali unajiona kama vile hufai, unajiona kama vile huna thamani, unajiona kama vile hiyo ndoto yako haitokaa ije itimie tena. Niko hapa kukwambia kwamba yupo Mungu, Mungu ambaye ni muweza wa yote yaliyoshindikana, na hakuna jambo lolote lisilowezekana mbele zake.
Unachohitaji ni kumwamini na kumtumaini kwamba anaweza kutenda hicho ambacho unamuomba. Inawezekana unanisikiliza hapa, umeteseka na maradhi na magonjwa kwa muda mrefu, umepata maumivu na uchungu mkubwa, unajiuliza kwa nini wewe ya kutokea hayo yanayokutokea. Unasikia uchungu sana, unalia sana, unahuzunika sana, unasema kwa nini mimi? Lakini yote kwa yote, yupo Mungu ambaye ana uweza wa kuponya magonjwa. Yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kutatua kila aina ya changamoto ambayo mwanadamu anaipitia. Inawezekana wewe ulizaliwa katika familia ambayo haina uwezo mzuri wa kiuchumi. Ulitamani sana kusoma, uwe msomi, uwe daktari, uwe sijui nani, uwe sijui nani, uwe mhasibu, uwe profession yoyote, uwe mwanasheria. Lakini wazazi kutokana na kutokuwa na uwezo, lakini pia kutokana na kutokujua thamani ya elimu, hawakukupeleka shule ipasavyo, ukaweza kupata elimu kwa kiwango ambacho ulitamani. Pengine hapo ulipo umeishia darasa la 7 ama umeishia form 4, ukakosa kabisa mtu wa kukuendeleza. Bahati nzuri sasa hivi kiongozi wetu Mheshimiwa Rais amelipa ada kuanzia form 4 ni kusoma bure, pesa zote zinalipwa na serikali, wanafunzi wanasoma bure, na mpaka form 5 mpaka form 6 napo imeongezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza pesa hapo za serikali ili Watanzania na watoto wa maskini waweze kusoma na kufika katika viwango vya juu. Anajua kabisa kwamba mtoto akimaliza form 6 katika elimu bure atakwenda kupata mkopo katika ngazi ya chuo na chuo kikuu. Sasa inawezekana hukupata hii fursa ya kusoma na imekuwa ni chanzo cha maumivu na uchungu ndani ya nafsi yako, kwamba ungeweza kupata hiyo fursa ya kusoma, unaamini kabisa kwamba maisha yako yangebadilika, yangekuwa ya tofauti. Kwa hivyo unaishi na hicho kidonda katika nafsi yako, unaumia, unasikia uchungu, unaona kwamba maisha yamepoteza uelekeo, unawachukia mpaka wazazi kwamba ni kwa nini hawakuona umuhimu wa elimu. Nataka nikutie moyo kwamba yuko Mungu muweza wa yote. Anzia hapo ulipo kwa kujishughulisha na unachoweza kujishughulisha, lakini kama matamanio ni kuweza kusoma, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kukuinulia uwezo wa kuweza kujigharamia wewe kusoma. Siku hizi kuna masomo ya watu wazima. Unaweza ukajiendeleza, ukajiendeleza, ukajiendeleza mpaka ukafika kwenye ngazi ya chuo na kile ulichokuwa unakitamani sana ukaweza kufanikiwa kukipata. Sasa sio kwa jitihada za wazazi, ikawa ni kwa jitihada zako wewe mwenyewe. Usikate tamaa. Sasa unajiuliza kichwani, ni kwa jinsi gani nitafanya hivyo wakati mimi mwenyewe uwezo wangu yani ni wa chini. Muombe Mwenyezi Mungu, halafu weka bidii katika kazi. Mungu atafungua fursa ambazo hukuwahi kuzitarajia, hukuwahi kuziwaza, hukuwahi kuzifikiria. Inawezekana mwenzangu huko hapo ulibahatika kufunga ndoa, lakini haujabahatika kupata mtoto. Mpaka imefikia mahali kwamba ndoa imeingia doa, imekuwa sasa ni uchungu, unasemwa na ndugu wa upande wa pili wa mume, au mara nyingi wanawake ndio huwa wanaonekana wana matatizo ya uzazi kuliko wanaume katika jamii zetu za Kiafrika. Kwa hiyo wa upande wa mume wako wamekuwa sasa wanakusema, wanaona hauna thamani, na wewe mwenyewe umefika mahali unaamini kwamba ni kweli hauna thamani, lakini unasikia uchungu zaidi kwamba Unashindwa kupata kile ambacho unatamani kufanikiwa kukipata, ambacho ni mtoto au ni watoto. Niko hapa kukuambia yupo Mungu asiyeshindwa na jambo. Kitu kikubwa binadamu tunachotakiwa tunapokuwa tunapitia matatizo na changamoto za aina mbalimbali ni kuhakikisha kwamba haukati tamaa. Usiweke nukta katika maisha ukaona hapa ndio nimeishia. Weka koma, hata kama umechoka kusali, hata kama umechoka kufikiria kwamba hilo tatizo utalitatua vipi, weka koma, pumzika. Baada ya hapo endelea tena katika kupambania kile ambacho unatamani kitokee katika maisha yako. Usikate tamaa. Maana yake uzuri wa Mwenyezi Mungu, akiamua kitu ndani ya dakika moja, mama ambaye alikuwa anaitwa ni tasa, hajazaa kwa muda wa miaka 10, anageuka anajifungua ndani ya miezi 9. Historia yote inabadilika. Inabaki tu kusimulia, jamani, mimi nilichukua muda mrefu sana kufanikiwa kupata mtoto, lakini sasa hivi nina watoto wawili, nina watoto watatu. Inabaki historia. Ile historia ya kwamba huyu mama alikuwa tasa, hana watoto, inakuwa tayari imeshafutika. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anafanya kazi. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutatua shida zetu in a blink of an eye. Au kwa Kiswahili tunaweza kusema kufumba na kufumbua, unajikuta jambo limesovika. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Nenda kwa Mungu, endelea kumkumbusha Mungu, ninakuomba hiki. Ikiwa kuna jambo lolote ulifanya unaona kwamba ulimkosea Mungu, basi sala ya toba uifanye. Ufanye toba, ujiweke na amani na Mungu na kisha uendelee na maombi yako. Niko hapa kuwatia moyo ndugu zangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshamshuhudia Mwenyezi Mungu akitenda mambo makubwa sana katika maisha yangu kwa hatua nyingi mbalimbali, tangu nikiwa binti mdogo mpaka nikiwa kijana hivyo, mpaka nimesogea sasa hivi ni kijana wa katikati. Nimeshuhudia ukuu wa Mungu katika namna nyingi sana, na ndio maana nimeona Jumapili ya leo niweze kushare na nyinyi ujumbe huu ambao utaweza kuwagusa wale ambao wanapitia changamoto za aina mbalimbali za kimaisha, wajue ya kwamba Mungu yupo, Mungu anatenda kazi, waendelee kubaki na tumaini, waendelee kubaki na imani. Tunaambiwa kuwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yaani Mungu anakwenda kuleta majibu ya changamoto zako, ya shida zako katika wakati sahihi na wakati mwafaka. Kwa sasa hivi lazima uone Mungu amechelewa kwa sababu una maumivu. Unatamani Mungu naye akukumbuke. Ninakuhakikishia ya kwamba ukiwa consistent katika kumuomba na kumtumaini, atakukumbuka tu na atabadilisha historia ya changamoto hiyo na kuibadilisha kuwa baraka. Ninakushukuru sana kwa kutazama hii video. Kama una swali lolote, naomba utauliza hapo kwenye comment. Kama umenielewa nilichokizungumza na kama nimekugusa kwa namna yoyote ile, tafadhali share nami kwenye comment. Usiache kulike hii video ndugu zangu, usiache kushare na watu wengine. Ninawaomba sana muendelee kunipa support kupitia hii channel kwa sababu nina malengo mazuri sana na vijana wenzangu wa Kitanzania ambao tutaweza kuyafanikisha kuyafanya kupitia channel hii ikiwa mtaendelea kunisupport. Nawashukuru sana na tutaonana tena katika video inayofuata. Bye.